Waiting to see who bags the bragging rights of the Mashemeji Derby. Let's now talk about grassroots football, and Green Bombers emerged the winners of the Karisa Nzai Super Cup that took place in Jomvu. They defeated Golden Boys 1-0, and the tournament is meant at giving a platform to upcoming footballers showcase their talents.
Initiative yangu kuona kwamba kuna haja ya vulana vijana mabarubaru kuwaleta pamoja kwa ajili ya uhusiano mwema wa baina ya mimi na marafiki zangu kutoka London, kutoka UK, ambao waliniomba nifanyishe hizi timu ambazo ziko maeneo haya, na wenyewe wako hapa, wenyewe wako humu ndani, walikuwa wanataka kuona the best teams, the best player, ndio tuwatengenezee timu moja ambao nitaweza kuwasaidia na mipangilio ya kiserikali wakaweze kwenda kuchezea zile nchi za ughaibuni. Hivyo basi lilikuwa ni jukumu langu kubwa kuona kwamba naleta vijana wote pamoja, na unaona kama uwanja ulivyojaa ni kwa sababu ya upendo. Nimetumia takriban ya 1,600,000 kuona kwamba mkutano huu vijana hawa tumewaleta pamoja na mnaona utulivu ulivyo. Hivyo basi mimi ni kumrai, kuna jambo ambalo nimeliona haliko sawa, lakini nitachukua initiative mimi kuona kwamba nazungumza na Waziri Mvurya na PS ambaye ni Fikirini, kuona kwamba viwanja hawana haja, anaweza kuwa mjumbe hana hiyo initiative, lakini wao kama serikali hawapaswi kuacha Jomvu nyuma. Hakuna kiwanja hata kimoja, hatuna kiwanja hata kimoja ambacho kimeboreshwa kisasa. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha. Huu uwanja ambao umejaa watoto namna hii, uwanja umekaa kana kwamba unachezewa na wanyama badala ya kuona kwamba hawa ni binadamu.
Yes, so that is all about grassroots football in, of course.